Dankombo. Ah, fundi.
Sasa hichi kibao atakuja mwenyewe hapa kuja kukichukua. Aitwa Mwasume Kijungu waka hapo.
Namjua fundi.
Halafu na huba ufanye upesi upesi.
Sawa fundi.
Wenyewe haja wakidai vitu vya hapa na nkorofi mie na msioweza kazini nyie.
Fundi bado ubale mmoja tu, ubale mmoja nishaupiga, lakini isipokuwa ubale mmoja na umalizia, alafu twende tukautoe hapa tukaufunge pale pahali pake.
Basi fanya kama hivyo hivyo.
Haya, asante sana.
Kombo, huyo aje mwambie sipo, mwambie sipo.
Haya.
Fundi, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Haya Shehe Mau unamkuta kwanza?
Fundi Mau, anza ondoka, mmepishana njia tu hapo njiani.
La haula la quwwata, fundi huyu.
Kwanza mbona kumkuja hivyo mkwema?
Mkwema sana lakini
Naona umekuja na ukali, inakuwa kwamba na hapa ni ofisini kwa watu, tukuelewe vipi?
unajua mimi na kitu kimoja. Hapa kuna kabati nadai. Na isitoshe hata hivyo pia sijakoma. Naniletea hivi pesa nyingine 200,000 hizi. Nitaka tena hapa, nitaka kitanda sasa. Kwamba kesho kutwa nipate harusi, kesho kutwa wenyewe washakuja kagua vitu vyao ili wakija tu akute mambo tayari. Lakini wakati hayupo, akija mwambie kaja Sheikh Kigwaru, kaja kutaka vile vitu, lakini kakuletea pesa nyingine ataka unchonge na kitanda. Akija mwambie
Ukitaka ni kwani? Nikuwa ni hivyo hivyo hajaniona tu na ndio huko nyuma.
Shehe Mau, haya asubuhi kwanza.
Nzuri.
Ha, Shehe Mau wanifanyia nini? Mau kabati huu mwezi wa 7 sijalipata. Na wenyewe kesho kutwa atakuja kagua vitu vyao. Harusi kesho kutwa mfungo 3. Ama kweli. Najua mie Mau kunaona vivi pesa hivi vingu hada. Lakini mie nilijua ukitaka kuntega panya mweke samaki mbuma sike harufu. Na mie ninakutega kusudi.
Njoo tuzungumze.
Mau tazungumza mawili, mpate kabati ama mpate pesa zangu. Hakuna hiyo. Mau njoo. Njoo.
Ushacheka. Kilichobaki sasa subscribe. Subscribe. Tuseme hujaiona je nikupige kiatu cha uso? Tuseme na hiyo like hapo hujaiona. Upesi upesi. Subscribe upesi.